Ebana, one among the biggest story right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya utajiri wa Harmonize Rayvany. Umekuwa ni balaa mjini why? Unajua cause now hata ukiuliza wewe kati ya msanii Rayvany kutoka lebo ya WCB na Harmonize boss wa Konde Gang, yaani Konde Music Worldwide, nani ana mkwanja mrefu? Ana utaweseka, huwezi kupata jibu. Kwanza ni kueleze tu kwamba sababu mali ambazo wanamiliki hao mastaa hao ambao wanakuja vijana wa Bongo Flava haziko kwenye rekodi zilizo wazi. Lakini pili, miruzi ya watu wengi itakupoteza, kwa hiyo utashindwa kuelewa nani Rayvany Harmonize, Rayvany Harmonize. Unaona? Wapo wanaamini kuwa Rayvany amemzidi sana Harmonize kimapato kutokana na kile kinachotajwa kuwa anapiga mkwanja mrefu kupitia mitandao ya kijamii inayodili na muziki. Kwa mfano, hivi karibuni takwimu za mtandao wa Spotify zinaonyesha kuwa albamu ya Rayvany na The Sound from Africa imetazamwa na watu milioni 24, ikiwa ile ya Harmonize itoa Afro East ikiwa imevutiwa na imewavutia watu milioni 1.2. Unapozungumzia watazamaji kwenye mtandao kama Boomplay, YouTube, Spotify na mengineo, unakuwa unazungumzia fedha, kwani kadri unavyotazamwa na wengi ndivyo unavyolipwa kikubwa. Lakini kwa upande mwingine kuna watu wanasema Harmonize anamzidi mapato ama mtonyo Rayvany kwa sababu kwanza kibali chake na kipaji, lakini pia mapato yake hayamwegwi, yani hayamegekwi kwa sababu upande wa pili hawamegi, kwa sababu yeye tayari yuko na lebo yake Harmonize. Kingine, Harmonize anaingiza fedha nyingi kupitia balozi za makampuni tofauti tofauti anazopata, na hii ni mbali kabisa na Rayvany ambaye anatajwa kuwa hayupo vizuri kwenye engo hizi za kupata ubalozi, kwa sababu ubalozi unapokuja kwenye Wasafi Classic Baby tunaona anachukua Zuchu, Diamond, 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 Zuchu, Zuchu. So hii inapelekea yeye kuweza kukosa sehemu ya pili ya kumuingizia kipato. Yote kwa yote ni kwamba Harmonize anapata bichwa la kuwa na faranga yani nyingi, kwa sababu ni mtu anayejitegemea na kwamba kazi anazofanya mapato yake hayagawanyiki kwenye lebo kama anavyofanyiwa Rayvany ambaye mpaka sasa ameshindwa kujichomoa WCB ili afanye kazi zake binafsi. Unaona? Hivi karibuni tukumbuke Rayvany alitangaza kuanzisha lebo yake itwayo Next Level, lakini taarifa zilizopo behind the camera na nyuma ya pazia ni kwamba nyuma ya pazia Rayvany eti ameshindwa kuweza kulipa fedha za kikomboleo cha kutoka WCB ambayo imetajwa kufikia bilioni 1.5. Harmonize alipotaka kuondoka WCB na kuanza kujitegemea, aliambiwa atoke kwa milioni 500 kwa sababu mkataba na hisi kwake ulikuwa umeendaenda kidogo tofauti na Rayvany, kama kikomboleo ambazo alitakiwa kutoa na kuwa huru kimziki na kimapato. Kwa hoja hii sasa unaweza ukaeleza mwenyewe, unaweza ukaongeza tu kwa kupata jibu. Nani kati ya Harmonize na Rayvany ana kufuru ya fedha? Kama Harmonize alilipa milioni 500 kwa sababu ya yeye muda wake ulikuwa umebaki kidogo tu, mkataba ungeisha huo ambao alikuwa wamesaini, unaona? Lakini kwa Rayvany imeshindikana, na ni kwamba kiwango cha kikomboleo cha kutoka WCB kimefikia bilioni 1.5. Kumbe that's why, yeah, that's why. Tushaanza kupata majibu kidogo kidogo, au ndo maana nini? Kwa sababu how comes mtu awe na lebo yake alafu awe chini ya lebo nyingine? We have never had. Lakini kwa kibongobongo tulisikia for the first time kipindi kile. Sasa kiukweli watu wanauliza sana, hii inakuwaje? Inakuwaje? Yaani kitu kama hichi kinafanikiwaje? Kwa sababu sisi tumezoea kwamba msanii akitoka kwenye lebo fulani ama chini ya management fulani akiamua kujisponsor mwenyewe, kujimiliki mwenyewe, kujisimamia mwenyewe au aweke management yake mwenyewe, awe ndiye mkurugenzi, tunafahamu kabisa kwamba anatoka hata kwenye ile kampuni organization, yani whatever is whatever, lakini lazima atoke. Hii kwani ilikuwaje mpaka Rayvany akawa bado yupo chini ya WCB na bado na yeye anataka wasimamie wasanii? That's why tunarudi mule mule kwamba walishawahi kuzungumza kwamba haiwezekani mtu akawa analelewa na yeye akahitaji kulelewa, kwa sababu ukitaka kulea huku bado unalelewa inakuwa haijakaa poa, kwa sababu kuna namna moja tu ama namna nyingine utashindwa kuongoza vizuri, kwa sababu hata kule ambako wewe bado unalea na kule ambako unakolelewa, kuna vitu tu vitakuandama, utashindwa kuvicontrol. At the end of the day you gonna lose all. Unaona eh? Yes, watu wakawa anasema tu, anasema hii kitu hii bado haijakaa mkao. Na mimi nikasema isiwe kesi, isiwe deni, nikusogezee hiyo story uweze kufahamu mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na Rayvany. Lakini pia hebu enjoy uone ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anajua ku own the stage, anajua kuplay vizuri na anajua kutenda kazi ya kile ambacho anatakiwa kukifanya ikija kwenye masuala ya kuvibe na wana, jinsi ambavyo anajua kuwavibeisha. By the way, ni clip ya video fulani hivi ambayo watu hawaikinai, yani leo kesho na kesho kutwa bado watu wanatamani waione na waione na waione.
Siwezi kukunibana. The way you so cute, Nicki Minaj ndo mara ya kwanza tunaonana. Maana niliona picha ulivyo baby face, Angelina Michael, everybody sing. Oh Michael, na zile mbwembwe Insta, mbona ukesi kesi, Jackson Michael. Oh Michael, moja mbili, siwezi kuku na like na comment kama mwenzako unanichanganya. I love you, baby, today na tomorrow. Usijejiweka kiporo, yani utanidanganya. I say you make me my heart go. You don't know that I'm crazy for you, baby. Oh la la, sina kukuna chane, nataka tuoane. I'm waiting for you, baby. Hola, hey, hey, man, love me forever. That's how I feel. Together.